Kila mwaka ifikapo Februari 14, dunia nzima hunukia harufu ya mapenzi. Huu ni utamaduni ambao uliodumu miaka mingi sana. Zamani ilikuwa ni sherehe ya Kikristo ambayo ililenga kuadhimisha kifo cha mmoja wa wafuasi wa dini waliopata kuuliwa miaka hiyo. Baadaye Februari 14, ambayo imegeuka kuwa siku kuu ya wapendanao maarufu siku ya Valentine, imekuwa ikiwakutanisha wananchi wengi ambao hutumia siku hii kuwaonyesha wapendwa wao ni jinsi gani wanavyowapenda na kuwathamini. Mara nyingi maadhimisho ya siku hii hutambulishwa na utaratibu wa kubadilishana zawadi kadhaa zilizonakishiwa kwa rangi nyekundu ambayo kwa mujibu wa utamaduni huu ni rangi ya upendo. Baadhi ya zawadi hizo ni pamoja na ua la waridi, kadi za upendo, pamoja na ishara mbalimbali za kisheria na kuthibitisha ni kwa kiasi gani mioyo miwili imetokea kushibana katika upendo. Heri ya siku ya Valentine. Katika kuendeleza utamaduni huu, tumepata fursa ya kuzungumza na familia mbili ambao wameweza kusimamia ndoa zao wakipigania penzi lao katika shida na raha. Nyumbani kwa Bwana Winslius Wakasiaka na mke wake Bi Josephine Wakasiaka, tunakutana na hadithi nzuri ya safari ya mapenzi iliyodumu kwa miaka 24 mpaka sasa. Hali kama hiyo tunakutana nayo katika nyumba ya familia ya Bwana Danson Mwangi na mke wake Bi Adri Muhandia ambaye hawana muda mrefu sana tangu wafunge pingu za maisha, ndiyo kwanza wanatimiza miaka 3 na nusu. Wanasimulia uzoefu wao katika safari hii ya mapenzi iliyojaa wingi wa chungu na tamu, walichojifunza katika maisha kuishi pamoja na mtazamo wao kuhusu taasisi ya ndoa kwa ujumla.
Watu wengine wanasema ni mkataba, wengine wanasema ni mkataba. Sasa unaposema ni mkataba, mimi ni mkataba uvunjwa, mkataba uvunjwa. Wengine wanasema ndoa ni agano, maagano mengine huvunjwa. Sasa ndoa tukija kwa kweli ni nini? Nafikiri ndoa ni asili ya mwanadamu kutaka kujiendeleza kupitia kizazi.
Marriage is not a destination, it's a journey of two people with different backgrounds, different ideas, different minds, na unagundua ya kwamba katika hiyo safari ndiko mnakuwa katika shule. Hapo ndipo mko katika shule ya ndoa yenu, sio ndoa ya mwingine, ndoa yenu. Kwa hiyo definition ya ndoa inatoka katika hiyo ndoa yenu, hamuipati kutoka kwa mtu mwingine. So nikagundua kwamba zile zote nilizozipata ni tofauti sana, maana sasa unapata maana ya ndoa ukiwa kwenye ndoa.
I think marriage is a unit God has put for his way, as a way of continuity. I look at it as a discipleship journey, majorly because God wants to teach you something. If you're intentional enough to see, then you are able to know what it is. It's not about I love this person and he loves me back. It's bigger than that. So marriage is just an avenue where God wants to disciple you into something bigger.
So marriage is a discipleship tool designed by God to continue with creation, plus to make human beings the version they're supposed to be, or the people he designed or predestined them to be. I also think marriage is not, so it's not just two people coming together and living together and making babies. It's more than that. It's being part of a God story.
Ndoa yenye mafanikio na amani inahitaji mapenzi. Ili wanandoa waweze kuishi kwa amani na furaha, ua la mapenzi linapaswa kuchanua kila siku katika mioyo yao. Je, ikoje kati yao?
It's a challenging and exciting journey. So far, so good. There's a lot of learning and unlearning that we've had to do over the years, and the lessons keep coming. So it's been exciting.
Tufupishe mambo. Damu, jasho na machozi. No, but on the good side, it's been one of the most exciting journeys. I think I have learned more than I learned when I was single, all my singlehood. What am I saying? I have learned more than I learned in my singlehood, really. There's a lot I learned when I was single, but the 3 years, so many things have happened in between, include like when you're talking about finances, parenting, love. I think I never knew what love was until I now got into this marriage. So yeah, it has been an interesting journey, a lot of learning and unlearning.
Miaka 24 si siku mbili, sio dakika ama saa fulani, ni safari kama vile ambavyo tumesema, na safari hii imekuwa na changamoto nyingi. Kuna ups, kuna downs, kuna siku za furaha, kuna siku za huzuni, kuna siku za kupendana, kuna siku za kuchukiana, na kuna siku hata za kurushiana mikono, unasikia kama utaacha hii safari njiani. Lakini katika yote nitasema kwamba imekuwa ni shule. Nitasema it has been a school.
Ndoa imara na iliyokamilika hujengwa na watu wawili wenye kila aina ya mapungufu ambao hata hivyo wameamua kuvumiliana katika hali na kuheshimu kiapo cha kupendana katika shida na raha.
Siri ni Yesu.
I almost said that.
Siri ni Yesu.
Yeah, right.
Enyewe ukweli, kusema tu ukweli, siri ni yetu, ni Yesu, si yetu. Siri ni Yesu. If you have Jesus Christ in you, then he tells you if you love God, then you're able to love people. And if you're guided by the word of God, you're guided by Christ, then the way you treat your wife, the way you treat your husband will be different. So sometimes tunaingia kwa ndoa and you're like, ni mimi, unajipiga kifua. And even simple things like finances, the fact that you're working, hiyo pesa hauipati ati 'cause you can, it's 'cause God amekuallow to see another day. So if you look at marriage as a God center, a God, how do I put it? Mahali God anadwell, then it becomes easy for you to navigate. It becomes easy to forgive. It becomes easy for you to love this other person. Because at the end of the day, we are human beings. We get angry. You get bored. Mapenzi huisha. Mapenzi huisha. But then there's something bigger. If you look at it and it's not feelings, it's God anataka nikue, nifanye nini kwa his space. When it's something bigger, then you will stay.
Siri ni Yesu. But broken down is, you see that thing she said that mapenzi huisha, it's true. Why many marriages are breaking early is because people got into marriage expecting to always be in love, all right? And so when that spark ends, you quit. So people need to know that for that spark to survive, to stay, or to come back, you need to really work. And for us, we say marriage works. But if that statement ends there, then we will have so many broken marriages. So we like saying that marriage works, but ni works, all right? Ama ni work. So you need to put in the work. If you don't put in the work, then nothing happens.
Mawasiliano katika mapenzi ni sawa na hewa ya oksijeni katika mwili wa binadamu. Mawasiliano mazuri na uwepo wa kipato ni moja ya misingi muhimu inayochangia ufanisi katika ndoa. Vijana wa siku hizi wanakuambia mapenzi bila pesa hayaendi. Mawasiliano na pesa ni moja ya vitu vinavyoweza kujenga ama kuvunja ndoa na mapenzi. Je, Wakasiaka na Danson na wake zao wamewezaje kukabiliana na changamoto hizi mbili katika mahusiano yao?
Mimi kwangu in handling and keeping finances, I'm a little bit weak. So nikiwa na project, nikiwa na kitu kizito, I would rather tell her.
Yeye si mgumu na pesa zake, hata mimi ndio mgumu. Manake mimi nikiwa nazo wakati mwingine nakaza, lakini yeye mikono yake iko very open. Yeye ni wa kupeana, na sio hapa tu atapeana, hata kule nje nini. Sasa yeye is not a good finance manager, na ndio manake mara nyingi huwa ananiletea, lakini kama wakati hakuna, nimeshajifunza kwamba kuna wakati wa utele na kuna wakati wa upungufu. Sio kwamba maisha tu ni mteremko. Kwa hiyo lazima ujue ni vipi ambavyo una navigate wakati ambapo hakuna. Maana ukichukulia, kwa sababu kukosa Si kwa sababu yake, kuna hali inawapata tu hamna. Na wakati mwingine ukosefu unakuja kwa sababu ya carelessness. Hiyo mna address, mnaongea, unamwambia hapa ulipata ukatumia vibaya, umetuingiza katika hili janga. Kwa hiyo next time try to improve. Na tumekuwa na hizo cases nyingi, lakini bado nasema ni shule tu, bado tunajifunza. How do you manage your finances? How do you plan? Bado tu tunajifunza. Lakini katika kumanage mimi nimejaribu, anaweza kukuambia kwamba kuna kipindi kingine kumekuwa na ugumu mpaka anashindwa how have I navigated through.
Yeah, issue ya do ni, it's one of, issue ya do ni issue big. So we started early and I dated broke. And I was broke for a very long time. So if there is anything like dating broke, that if dating broke was a person, then that's me. Hakukuwa na do, I was not working. I was basically just using my creativity to kumuingiza box. So whatever I used to get, we decided that whatever we get, we will be bringing together, and then from that central space, we will be distributing to our various needs. So we were living separately. So nikienda huko nipate ministry support, 1,000 bob, 500 bob, I would come and tell her I have 500 bob, and then we would throw it somewhere, and then from there we would now distribute the needs zenye zilikuwa zinakuja end month. Her food, my food, mali nilikuwa naishi na maboys, and that now trickled into marriage, that discipline. So for us, it's a discipline that started way in while we were dating, and that is what has saved us thus far. We've never had serious marriage, serious financial issues, because we have a tradition and we have that system that works. To date, we bring all our everything. We have a budget, a common budget, even pesa ya kunyolewa. Yeah, so we bring it together and then tunaanza kuigawa, tunaanza kuigawa, tunaanza kuigawa. So ikiisha, hakunaga ati do imeisha, and then she's like, unaweza kuwa na so tano? Anajua hakuna hiyo so tano. Like, nilisha kupatia kila kitu.
Ndoa ndoana. Wahenga hawako na haya kusema ndoa ina miiba yake na tamu yake pia. Inapanda shuka zake, kuna mikuki mingi tu, lakini pia humo ndani kuna asali. Hata hivyo, kama wapendanao wameamua kupigania ndoa yao na sio kupigana wenyewe kwa wenyewe, ni rahisi kukabiliana na changamoto za ndoa. Katika maisha yao ya ndoa, Danson na Wakasiaka nao hawajasazwa.
One of the challenges I've had to deal with is when, so one of her ways of dealing with challenges is keeping quiet and wanting to deal with that alone. That is my hardest time. Because on this other side, me, I'm the guy who, I want us to talk about it. I want you to say something. So when she can't say anything and I don't know what she's going through, I don't know what she's processing, that can be really be difficult for me. Kuna challenges mingi sana, but zote nazisamna, yeah, when we can get to talk about those challenges and solve those challenges, that is the hardest time for me.
Katika dunia ya sasa, vijana wengi hawapendi kusikia suala la ndoa. Vijana wa siku hizi wanakimbia ndoa na wakiulizwa watajitetea kwamba ndoa za siku hizi hazina mvuto na hazidumu. Hata hivyo, Wakasiaka na Danson wana haya ya kusema.
Tuendelee kutembea katika safari tukiwa na ujasiri. Usikate tamaa kwa sababu ya mambo ambayo tunayapitia. Elewa kwamba kile ambacho unakipitia katika hiyo ndoa ndizo lessons ambazo zinakusaidia kusonga mbele, ndio daraja ya kuvuka kwenda upande ule mwingine. Kwa hivyo watu, hata katika uchumi ambao unatishatisha, uchumi ambao ni mgumu mgumu, watu bado washikane, watu wainuane, maana ndio sababu wako katika ndoa.
Marriage works, but it works. Now put in the work. Yeah, so that is my simple answer to anyone who desires to get into this space. Marriage works. Usidanganywe.
Don't fall in love. Don't fall in love, because when you fall in love, it's so easy to fall out. Grow in love. I mean, when you grow in love, it means you're intentional about getting to know this person, what he likes, what he doesn't like. Basically, you immerse yourself in that relationship. So when you make a decision, Nayo, it's not unakuja, kumbe huwa na snow tukilala. Know this person for who they are. And for you to do that, you have to be very intentional. You need to grow with this person. You need to walk with this person. So don't fall in love, grow in love.
Dunia inapoadhimisha siku ya kimataifa ya wapendanao, ni vyema kuzingatia kuwa mwisho wa kwisha, ndoa ilitengenezwa na kupitishwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu cha kujivunia kama watu wawili kuja pamoja wakiamini kuwa wamekutanishwa kwa ajili ya kutiana moyo na kusaidiana kwa upendo. Watu wanaopendana daima hukumbukana, na salamu kusalimiana, afya njema kutakiana, huruma huoneana, kwenye shida husaidiana, makosa husameana, katika dhiki huvumiliana, kila jambo zuri hupeana.
Bado nakupenda hata kama tumepitia mambo machungu, mengine matamu, mengine mazito tu ambayo yangetufanya labda tutengane, lakini nasema safari bado inaendelea, tushikane mikono, tusonge mbele, manake kule mbele kwema. Happy Valentine's.
Bubu, I want you to know that we appreciate you so much for everything. I mean, you literally held us, like died for us, literally. And we are very grateful. And I want you to know on this Valentine's Day, Foreverland, our Foreverland will not make sense without you in it. Yeah, happy Valentine's Day.
Hold my hand. The engine is hot. Let's go to Foreverland. Baby. Boo boo.